Yuboxtv.
Kata ya Kahama safi. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Injinia Gabriel, Mheshimiwa mbunge wetu wa viti maalumu pamoja na viongozi wote ambao tuko meza kuu, Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa diwani wetu wa kata, Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na wananchi, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa niaba ya timu ya Wanailemela, naomba kwanza tuchukue nafasi hii kukupongeza na pia kukukaribisha katika manispaa yetu ya Ilemela. Tunajua umekuja kwa ajili ya kazi, kazi ya kizalendo, kazi ambayo tumeianza kama mkoa, na sisi Wanailemela tumepokea maagizo ambayo tayari tumesha yapata kutoka kwako. Kimsingi wananchi wa Ilemela tumejipanga, tumeona tuanze na zile shule ambazo zimekuwa na upungufu mkubwa katika manispaa yetu. Kata hii ya Kahama tuna shule moja ya msingi. Shule ile au shule hiyo ambayo iko katika kata hii ina wanafunzi zaidi ya 2000. Kwa mujibu wa taratibu za kielimu, wanafunzi wakishazidi zaidi ya idadi hiyo, tunalazimika tuwe na shule nyingine au tuwe na shule mbili katika eneo moja, kitu ambacho tulikuwa bado hatujalifanya. Niwapongeze wananchi hawa walioko mbele yako na wengine ambao hawajafika hapa. Baada ya kuliona hilo, kwa kusaidiana na viongozi wa idara ya elimu, tulianza mchakato wa maksudi kabisa wa kuona namna tunavyoweza kutatua changamoto hiyo. Badala ya kwenda kuongeza vyumba ambavyo sisi tuna uhaba wa vyumba 38 kwa shule ya Kahama kwa idadi ya wanafunzi tulionao, tukaona eneo ni changamoto, lakini pia umbali wa watoto kwenda kusoma katika eneo moja nalo pia ni tatizo. Kwa hiyo wananchi wa mtaa huu wakajichangisha wenyewe kwa mapenzi yao, lakini pia kwa kuona umuhimu wa elimu wakaona wanunue eneo hili ambalo leo umekuja kutuzindulia uchimbaji wa misingi, na wao wenyewe wameshatoa tayari fedha shilingi milioni 6 karibu na 400,000 kati ya shilingi milioni 9 na pointi kadhaa ambazo sisi tumeona tumalizie milioni 2 iliyobaki. Na mwenye eneo ameridhia eneo hili, tumeshaweka naye makubaliano, na ndio maana leo unaona tumeanza hapa badala ya kule ambako ulielekeza sisi tukaanze kufanya kazi hii. Kimsingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tunakusudia tuwe na vyumba 15 vya madarasa, ofisi, lakini pia tutajenga miundombinu ya vyoo. Lakini tunao mtaa mwingine unaitwa Isela huko katika kata hii, nako pia tuko kwenye maandalizi ya kuchukua eneo. Changamoto tuliyoipata ni ya fidia, lakini tayari tumeshaongea na Mheshimiwa Meya na mkurugenzi, tunafanya mazungumzo na hili linaenda sambamba na hiki kipindi ambacho tumeanza kampeni hii. Kwa hiyo tutakupa taarifa tumefikia wapi. Lengo letu nako pia tuende tukajenge shule nyingine mpya ambayo tutakwenda kujenga vyumba 15. Ukichukua 15 vya hapa na 15 vya kule tutakuwa na vyumba 30. Pale makao makuu kwa maana ya shule mama tutakwenda kujenga vyumba 8, na katika hivyo 8 viwili tayari vimeshaanza, viko katika level ya msingi. Tutakuwa tunabakiza vyumba 6 ambavyo tutakwenda kuviendeleza.
Ndugu zangu, kampeni yetu inaitwa Uzalendo Kwanza, Kazi Iendelee, UKKI. Nikisema uzalendo kwanza, kazi iendelee. Uzalendo kwanza, kazi iendelee. Kwa nini tumeweka uzalendo? Tuna changamoto kubwa ambayo inahitaji formula mpya, utaratibu tofauti wa kuweza kutatua. Hii kazi tuliyofanya ya kuchimba msingi, chumba kimoja kuchimba msingi tungempa fundi 200,000, ila tumechimba wenyewe, tumeokoa 200,000. Vyumba vyote kwenye mkoa wa Mwanza, vyumba 11,950, mimi naita 12,000 karibu. Tukichimba mkoa mzima, kuchimba tu, tunaokoa bilioni 2 na milioni 400 fedha. Huo ndio uzalendo. Yako mambo ambayo tunaweza tukayafanya kama jamii yakaongeza thamani ya maisha yetu, yakaongeza thamani ya miradi yetu. Tulioko hapa ni serikali ngazi ya mkoa, wilaya, kata, mtaa. Hiyo ni serikali. Na kazi ya serikali katika ngazi yetu ya chini ni kuangalia changamoto tulizonazo. Na je, hizi changamoto hakuna tunaloloweza kulifanya? Tumegundua yapo. Msingi tumeweza, tuna nguvu. Na haya tunayoyafanya yana msingi wa muasisi wa taifa letu la Tanzania, hayati Julius Kambarage Nyerere. Siasa ya ujamaa na kujitegemea. Watu waliangalia changamoto zao, wakapanga mipango yao, wakaanza utekelezaji na kuisimamia. Kwa yako mambo ambayo tuna uwezo nayo, lakini tukifika mahali tunaweza tukashikwa mkono hata kupitia wizara tunazotusimamia. Lakini je, sisi tuna nini? Jana nilikuwa kwenye mkutano Magu, niliwaambia, naomba nirudie pia hapa. Vitabu vitakatifu vinatuonyesha jinsi Mungu alivyokuwa akiwaongoza watu wake, taifa lake nyakati mbalimbali. Kuna mtu aliitwa Musa. Mungu alimpa kazi ya kuwavusha wana wa Israeli, kuwatoa Misri, kuwapeleka nchi ya ahadi. Musa akaanza nayo safari, lakini alipofika mahali akakwama. Akakuta alipofika ni mwambao wa bahari ya Shamu. Akaangalia alipofika kama kuna pantoni, hakuna. Kama kuna mwalo wa kuwabeba wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi, hakuna. Alichobakia nacho ni yeye na watu, na nyuma adui alikuwa anakuja. Ni confusion, ni kuchanganyikiwa. Kwa hiyo Musa alikuwa anakata tamaa kwamba amepewa kazi ambayo haiwezekani, inamletea lawama, na mazingira yalikuwa ni magumu. Akamwomba Mungu, Mungu nini? Hali hii ni mbaya, watu wataangamia, watu watakufa, watu watapotea. Mungu akamwambia Musa, wewe una nini hapo? Akamwambia mimi na bakora. Akasema sasa mbona una hofu na bakora unayo? Wewe cheza na bakora yako, endelea mbele hapo. Waambie watu wafanye nini? Wasonge mbele na bakora yao. Sasa na Kahama, haya tuliyofanya leo hii, na mimi nimegundua kumbe tunayo bakora. Tunayo bakora. Kwa hiyo kama tuna bakora, tutaingia nchi ya ahadi. Na akina Musa wetu ni mkuu wa wilaya, mheshimiwa mbunge, waheshimiwa wabunge, wenye viti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa taa. Hawa ndio akina Musa, wamepewa nafasi na mamlaka, nafasi mbalimbali. Sote tulioko hapa, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, busara zetu, akili zetu, maarifa tulionayo, wananchi pia tulioko hapa, yako mambo tunayoweza kuyafanya kwa pamoja yakatuletea matokeo.
Yuboxtv,